Tunaendelea na tulipoishia ambapo ni dodoso kali la Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya mkuu wa gereza la Ukonga Andrew Shabani Ntamamilo Bwana Jela. Na katika sehemu hii mazungumzo yanazidi kuwa makali na ya kina. Kuna classification ya wafungwa kama ordinary, star, young prisoners, mamlaka ya kubadilisha makundi na tofauti kati ya sheria, kanuni na miongozo. Lissu anasisitiza kujenga rekodi thabiti ya kisheria kuhusu matibabu yake kama mfungwa wa umuhimu wa kisiasa. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumdodosa Ntamamilo Bwana Jela. Anauliza, jaji anaanza kwanza. Sasa Bwana Jela, umeulizwa kuhusu kanuni tu, jibu kwenye kanuni. Mheshimiwa Lissu anasema huko tutafika, anakopataka tutafika. Anijibu tu ni kanuni gani inasema mfungwa wa kawaida atalindwa na askari wawili. Ntamamilo akasema kwa kanuni hii hakuna kokote. Mheshimiwa Lissu akaendelea, kwa kanuni hizo wafungwa wamegawanywa kwa makundi matatu, au unataka nikutajie? Ntamamilo akasema nitajie. Mheshimiwa Lissu akauliza, fungu la tatu soma, wapo watoto, wapo wafungwa wanaoitwa star prisoners na kundi la tatu ni wafungwa wa kawaida. Ntamamilo akasema ni kweli kabisa. Lissu anamlazimisha shahidi akiri muundo rasmi ya classification ya wafungwa. Hii ni muhimu sana kwa kesi yake. Anaweza kuwa anapinga kuwekwa kwake katika segregation au kategori maalum isiyotajwa kwenye sheria. Mheshimiwa Lissu anaendelea, hao wanaoitwa young prisoners ni wenye chini ya umri wa miaka 21. Ntamamilo akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu akamuuliza, wanaoitwa wafungwa nyota ni wale first offenders, wamefanya kosa kwa mara ya kwanza. Ntamamilo akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu akauliza tena, ordinary ni wale wafungwa pengine wanaobaki wote wasio kundi la kwanza na la pili. Akasema ndiyo. Mheshimiwa Lissu akauliza, jana ulimsikia Kalokola wakili wa serikali akisema kuna wafungwa wa umuhimu wa kisiasa au alisema prisoners of security importance. Je, kwa kanuni hizo wapo? Ntamamilo akasema majaji, mimi naongoza kwa mujibu wa sheria zingine pia, ila kwa mujibu wa kanuni hizo hawapo. Hii ni pointi muhimu sana. Prison Act Cap ya 58 inagawanya wafungwa katika makundi ya young prisoners chini ya miaka 21, star au first offenders na ordinary. Hakuna political prisoners au security importance iliyotajwa moja kwa moja katika sheria kuu au kanuni za kawaida. Hii inaweza kuwa msingi wa changamoto ya kikatiba. Mheshimiwa Lissu anaendelea. Sasa tuende kwenye sheria yenyewe. Soma kifungu cha 29 kinachohusu classification of prisoners. Bwana Jela anakitafuta kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Lissu anamrejea tena, hawajakuandaa hawa watu, unatumia muda mrefu sana kutafuta kifungu na niliwaambia. Mheshimiwa Lissu anauliza, sasa nikwambie, inasema hivi, utatenga wafungwa kama walivyoelekezwa na sheria kwa makundi, kweli au sio kweli, au nikusomee? Ntamamilo anasema sikioni. Jaji anasema msajili, nenda kamsaidie akione. Mheshimiwa Lissu anaendelea, ni kweli kifungu hicho kinasema unapaswa kutenga kwa zile classification tatu nilizozisema? Ntamamilo akasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu akasema ehe, unawatenga vipi? Ntamamilo akasema nimesema tunaongozwa na kanuni, sheria na miongozo mbalimbali. Hapa tunaona shahidi anatatizika kwa kupata kifungu, lakini Lissu anatumia hii kuionyesha kama maandalizi ya upande wa serikali yanaweza kuwa dhaifu. Kifungu cha 29 cha Prisoner Act kinahusu classification ya wafungwa kulingana na umri, hatari na aina ya kosa. Mheshimiwa Lissu anaendelea, je, wewe mkuu wa gereza la Ukonga au mkuu wa gereza lingine mnaweza kubadili makundi hayo matatu tuliyosoma kwenye sheria na kuweka kategori nyingine nje ya hizi ambazo zipo kwenye kanuni? Ntamamilo akasema sina uwezo huo. Mheshimiwa Lissu akamuuliza, haya makanuni hatujayatunga wewe. Wewe jibu tu swali cha kofia nini? Sasa tuambie kamishna wa magereza kama naye ana mamlaka ya kuchange kategori za wafungwa zilizopo kwenye kanuni. Je, bosi wako anao hayo mamlaka, yani principal commissioner? Ntamamilo akasema hana uwezo. Mheshimiwa Lissu akasema kifungu cha 105(1) kinasema kuwa kifungu hicho ni waziri pekee ndiye mwenye mamlaka ya kutunga kanuni za utekelezaji bora wa kanuni hizi. Ntamamilo akasema haisemi waziri pekee. Lissu anajaribu kufunga mlango wa mamlaka ya ziada kuonyesha kuwa hakuna mtu hata kamishna anaweza kubadili makundi yaliyotolewa na waziri bila mchakato rasmi. Hii inaweza kuwa na maana kubwa kwa kesi yake ya political prisoner. Lissu anaendelea na mkakati wake wa small cuts, kuuliza maswali yanayojenga hatua kwa hatua na kuweka rekodi safi.
Anamfanya shahidi aonekane hajajitayarisha tayari au hajui sheria yake mwenyewe. Ukilichambua hili nambo kwa namna ya kisheria, kifungu namba 29 na 105 cha Prison Act kinasisitiza muundo rasmi wa classification. Kubadilisha makundi bila mamlaka inaweza kuwa kinyume cha sheria na kikatiba, haki sawa mbele ya sheria. Na ukija upande wa kisiasa, prisoners of security importance inaweza kuwa neno la kisiasa lisilo na msingi wa kisheria. Hii inaweza kuwa msingi wa kumtetea Lissu kama mfungwa wa kisiasa. Na ukiichambua hili jambo kimahakama, jaji anajaribu kusukuma mbele au kusogea, lakini Lissu anadhibiti space. Hii inaonyesha uwezo wake mkubwa wa kujitegemea. Na kwa upande wa muktadha, kesi hii inaungana na ripoti za kimataifa kuhusu matibabu ya wafungwa wa kisiasa nchini Tanzania. Hii ni sehemu yenye uzito mkubwa wa kisheria na inaweza kuathiri maamuzi ya baadaye. Hii ndiyo sehemu ya tatu. Dodoso inazidi kuwa na kina na maana. Una maoni gani kuhusu jinsi Lissu anavyoishughulikia shahidi? Endelea kuwa nasi na mimi nitazidi kukuletea taarifa kadri zinavyotufikia. Lissu anazidi kumbana huyu mkuu wa gereza na anaonekana kama kuna baadhi ya sehemu hajajiandaa vizuri au waliomleta kama shahidi hawakumwandaa vizuri kwa maswali ambayo Lissu angeyauliza. Inaonekana kwamba anateteleka na anashindwa kujua baadhi ya vifungu ambavyo Lissu anamuuliza. Nini maoni yako wewe kuhusiana na hiki kinachoendelea hivi sasa huko mahakamani? Endelea kuwa nami, nitazidi kukuletea kipande kinachofuata cha 4 kuhusiana na hii kesi ya leo hii.